Kwingineko ni kwamba Wizara ya Elimu imekumbatia mfumo mpya kwa kukumbatia wanafunzi ama wafanyikazi wa sekta ya juakali ambao watapokea vyeti rasmi ili kubuni ajira kwa vijana. Mfumo huu unaotarajiwa kuwasaidia mafundi wa juakali kupata kazi katika sekta rasmi utazinduliwa mwezi Oktoba mwaka huu. Miriam Nyambura anaarifu zaidi.
Eneo la Industrial Area jijini Nakuru. Tunawapata wafanyikazi mbalimbali katika sekta ya juakali. Paul Kamau amefanya kazi hii ya kuchomelea kwa miaka 12, ingawa hakupata mafunzo yoyote rasmi.
Sometimes kuna job opportunities zinatokea, maybe kama ni kwa government, kwa county government zinakuja, so the first thing unaulizwa kwamba produce certificates, na ikiwa hands on in most cases hauna certificates, so inakuwa tricky sana.
Huyu ni Boniface Oduor mwenye umri wa miaka 38. Yeye ni makanika.
Baada ya kudrop kwa shule juu ya school fees high school, nilijoin pesa ikakosa, nikaamua kuingia sekta ya jua kali, nikakuja hii town, nikang'ang'ana na jua kali.
Changamoto kuu kwa wafanyikazi wa sekta ya juakali ni kukosa vyeti rasmi. Wizara ya Elimu imepanga kuwapa vyeti rasmi baada ya kutambua kazi zao.
We are not taking these people for a training. Recognition of prior learning in this context is looking at someone who already has the competence. And so filling in that gap of someone who did not necessarily go through the formal education and training, but they have acquired that competence.
They will be in our national database of skills, so that if you want to look for a plumber, you know where to get that plumber. That plumber has a certificate.
Mfumo huu mpya wa kuwapa vyeti maarufu RPL utawapiga jeki wale ambao hawajaenda shule, walio katika sekta ya juakali miongoni mwa wengine, na kutathminiwa na bodi tofauti nchini zilizo na uwezo huo. Uzinduzi wa mfumo huu mwezi Oktoba ukitarajiwa kubadilisha sekta ya juakali kabisa.
Mwito wangu ni waharakishe hii mashughuli ya kutupea ma certificate, hata kama ni kesho ingewezekana. Tupate hizi mabarua ili tutafute kazi.
Ningetamani nipewe hiyo certificate kwa sababu unaweza enda kwa kampuni wakuulize unafanya kazi gani na wanataka ile kitu ya kudhibitisha hii ni kazi gani ulijifunzia.
Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.